Mchujo wa majina wagombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma mjini. Tumeshuhudia taarifa mbalimbali zikisambaa katika mitandao ya kijamii kuwa msanii Baba Levo amepita katika hatua ya tatu bora, huku akisubiria kamati kuu kuamua au kubariki jina lake kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini. Hizi taarifa zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini upi ukweli kuhusiana na taarifa hizi? Mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha Bongo FM, yeye ametoa taarifa za ndani kabisa kwamba Baba Levo ameliwa kichwa Kigoma. Msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Clayton Chipando almaarufu kama Baba Levo ameikosa nafasi ya kupitishwa kamati ya siasa wilaya ya Kigoma mjini katika mchujo wa awali wa wagombea wa nafasi ya uongozi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika hatua hiyo ya awali, kamati ya siasa wilaya ilipewa jukumu la kuchuja na kupendekeza majina matatu pekee kati ya waliochukua fomu ili yawasilishwe kwa kamati ya siasa ya mkoa. Hata hivyo, jina la Baba Levo halimo katika orodha hiyo ya majina matatu yaliyopelekwa mkoani. Lakini hakuishia hapo, akaendelea huyu mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha Bongo FM anasema wajumbe wa mkoa naye wamemla kichwa. Hizo taarifa pia wajumbe wamemla kichwa huko mkoa. Hizi ni taarifa ambazo amezitoa Loambano ambaye anafanya kazi katika kituo cha Bongo FM. Lakini ifahamike kwamba kamati ya siasa kazi yake ni kupendekeza majina matatu tu, lakini kamati kuu ya CCM ndio itaporudisha majina matatu ya mwisho kati ya wote waliochukua fomu. Unaweza ukapitishwa na wilaya ukarudi ama usirudi. Taarifa hizi ni kutoka katika chanzo cha kuaminika kisichotaka kutajwa, kinaeleza mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa wa moto kweli kweli.